Nilisema hata ninavyojiwa juzi na vyombo vya habari kwamba mechi ngumu haijaisha. Cha msingi tunakuja kupambana tupate nafasi tupite tuende finali. Kwa hiyo tulipata nafasi nyingi leo kuliko mchezo wa kwanza. Bahati mbaya watoto hawakutumia, umakini ulikuwa mdogo sana. Leo tulipata nafasi nyingi, tulikuja kwa staili ya kuwashambulia kwa kuwavizia na ilifanikiwa. Lakini finishing yetu haikuwa nzuri. Wenzetu wapata nafasi wakatumia wakatufunga. Bahati nzuri kwamba hakutufunga magoli ya kuweza kuwavusha wao. Kwa hiyo sisi yote kwa yote tunaamini mechi ilikuwa nzuri, opponent wamecheza vizuri, mechi ilikuwa nzuri kiujumla, na sisi tumefanikiwa kuvuka kwenda round nyingine. Tunaachana na mechi hii, tunakwenda kufikiria mechi ya finali.
Umesonga mbele, pengine yapi maoni yako kwenye mashindano yetu kwa ujumla, kuanzia ilipoanza mpaka hatua ambako sasa umeisha soka?
Mashindano mazuri, mashindano mazuri sana. Mimi nasema siku zote mpira Iringa unachezwa, watu wanajitoa, wachezaji wapo, watu wanajitoa kuhudumia timu. Ni serikali, sio FA, serikali, wadau kujitokeza kuja kusupport hii ligi ili kusudi watoto wa Iringa wacheze mpira. Kama unavyoona Young Stars wanacheza watoto wadogo sana na wanacheza ligi ya mkoa, hatimaye leo wameingia finali ligi ya mkoa na ndoto zao kuwa mabingwa, na inshallah Mungu atajalia watafanikiwa kwa mabingwa kwa umri huu bila kutegemea mtu yoyote na timu ambayo haisaidiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo wadau watu support, serikali support ligi, wasaidiana na FA kukuza soka.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata siku ya leo kwa ushindi wa goli 2-1, lakini sio bahati kwetu kwa sababu katika aggregate obviously Young Stars anaweza kusonga katika hatua ya fainali. Kipindi cha kwanza tulipokuja na plani ya kwanza nadhani ilifeli, kwa maana kipindi cha pili niweza kubadilisha plani, lakini pia nikafanya mabadiliko ya wachezaji wawili ambapo nilimuingiza winga na forward. Mwanzo nilianza kucheza na striker mmoja kwa sababu Young Stars sio wabovu, kwa hiyo niliwaheshimu nikaweka viungo watano nikitegemea kwamba nitaanzia mashambulizi katikati ya uwanja, lakini kadri muda unavyozidi kwenda plani yetu waliiwini. Ndio maana ukiangalia kipindi cha pili nikaja na mfumo mwingine wa 4-4-2 ambapo niliweka mastrika wawili na nikawa natumia sehemu ya pembeni zaidi. Yote kwa yote sisi kama Isakalilo kwetu ni mafanikio kwa sababu toka timu imeanzishwa tumecheza ligi ya wilaya, sasa hivi tupo ligi ya mkoa. Katika hatua zote ambazo tumepita hatujaweza kutolewa katika hatua za mwanzo. Kwa hiyo kufika hatua ya nusu fainali, kufungwa mchezo wa kwanza na mchezo wa pili kushinda, japokuwa aggregate imeamua kwamba Young Stars aende, kwetu sisi ni mafanikio. Mashabiki wa Isakalilo msife moyo. Timu yenu ndo kwanza bado changa. Kwa hiyo tumecheza na Young Stars, tukumbuke Young Stars nadhani ni msimu wa tatu au msimu wa nne wanacheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo sisi ndio mara yetu ya kwanza na tunakutana nao katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana, japokuwa wengi wataona kama vile tumefungwa labda timu itapoteana. Hapana, sisi kwetu ni mafanikio na tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo mashabiki, tunaomba mtusapoti, muipokee timu yenu. Kama mlivyoona timu bado nzuri, inahitaji sapoti ya hali ya juu.
Jina naitwa Nasoro Rajabu, kapteni wa Isakalilo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza mchezo salama na kumaliza salama. Tumepata matokeo lakini aggregate ndio imetunyima. Kwa tumeweza kuwini lakini idadi ya magoli yanawapa wenzetu nafasi ya kuweza kuendelea. Tulifanya mistake mchezo wa kwanza, tuliruhusu goli nyingi. Mchezo huu tumeweza kushinda lakini idadi ya magoli imeshindwa kutufavor.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo wetu, tumepoteza japokuwa tumepoteza kwa kuwa tumefanya baadhi ya makosa ambayo wenzetu wapinzani wenzetu wamepata nafasi wameweza kuzitumia. So kwa mechi ijayo ndio kwenda tumevuka kwenda finali kwamba tunaenda kujipanga kwa makosa tuliyofanya katika mechi hii yasijirudie katika mechi ijayo. Ni kupeana morali, watu tuje mazoezini tufanye hii kwa ajili ya finali ambayo inakuja mbele yetu.
Unaonaje mashindano kwa ujumla tangu ilipoanza mpaka hatua hii?
Mashindano ni mazuri, yana hamasa, baadhi ya viongozi wakuja kuangalia mashindano haya ya kusaidia, kuna watu wataweza kuonekana kupitia mashindano haya.
Unaambia nini mashabiki na wapenzi wa soka mkoa wa Iringa?
Wachoomba mashabiki wasikate tamaa kuja katika uwanja, wakaribie katika fainali yetu. Atakachotokea mpira ni naweza Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia tuweza kupata matokeo.